Ninaombeni wananchi wa mtaa wa Nkuyu, asiwepo mzazi wa kufungia mtoto ndani hajampeleka shule. Itakapopita timu ya ukaguzi na mwenyekiti tumeonyesha jitihada ya kuwagusa watoto wote, ukaonekana umemfungia mtoto wako ndani, I say hata simu yako isiite kwangu, usiombe msaada, tafuta msaada sehemu nyingine. Huo utakuwa ni namna ya ukaidi wa kiwango cha juu. Ninaombeni kufikia tarehe 13 watoto wote waende shule, na wale watoto wenye tabia ya utoro wa shule, mnisikilize nyinyi watoto. Nyinyi watoto, kama mna tabia ya utoro wa shule, ninalileke la kung'olea masikio, wote mtaenda mashuleni bila masikio. Na kama kuna watoto mnakuwa mna tabia ya kuacha shule darasa la sita kuelekea la saba, form 1 kuelekea form 2, na nyinyi kidato cha tatu, tumeni ujumbe, mwenyekiti anayekuja utatafuta mtaa wa kwenda kuishi endapo utaacha shule. Tunataka tuwe na kizazi ambacho kinathamini taaluma. Mimi mwenyewe mwenyekiti wenu ninayewaongoza kwa madaa makubwa, kwa kujidai kwamba ninaweza nikafika popote, niliwekeza kwenye taaluma. Takriban miaka 19 nilikuwa shuleni, nimerudi kwenu kwa manufaa makubwa, nikijua ni jamii inayorudi kuitumikia. Na nyinyi ili muwe mfano wa kuigwa, naombeni watoto wote muende shule. Mtoto yeyote ambaye hata kwenda shule kufikia tarehe hiyo, ninaomba sana anipe taarifa kwamba baba amenizuia. Na mheshimiwa mwenyekiti, kwa upendeleo mkubwa, hawa watoto wote waliofika hapa na kwenda kuhitimisha, hawa watoto wote 44 waliofika.